Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru kwa somo zuri ambalo limekuja msimu wake. Bwana asifiwe. Unajua kuanzia wiki ijayo tarehe 18 ni wiki la Pentekoste. Kwa hiyo tayari tumeshaanza kuligusagusa. Haleluya. Nimefurahi sana. Yaani nimefurahi sana. Bwana asifiwe sana. Kwamba tumeanza kuyaendea yale majira ambayo tunayaelekea. Bwana asifiwe. Lakini nishukuru kwa ajili ya mwalimu na wewe ambao umefuatilia somo hili zuri, kwamba limekuja kama swali kwamba kuna umuhimu wa kuwa na Roho Mtakatifu, kuna haja ya kuwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wakati somo linaendelea, limekuwa likijibu ama likitoa majibu kulingana na swali. Kwa kuwa muda umesonga, labda nipite katika hili moja. Pite katika hili. Bwana asifiwe sana. Tutamtambuaje mtu ambaye anazo dalili zote za kuwa mtu wa rohoni? Ndio. Anazo dalili zote ukimtazama za kuwa mtu wa rohoni, lakini pengine ndani yake kuna hila, ni muongo, sio sahihi. Utawezaje kumtambua? Jibu liko hivi. Siku ile Paulo na Sila walipoenda katika nyumba ya yule mwanamke, walipoenda katika siku ya ibada, wakakutana na mwanamke mmoja ambaye siku zote alikuwepo pale. Tunaelewana? Lakini siku ile mambo yalibadilika. Alikuwa akiwasifia watu wa Mungu, watu wazuri, yupo kwenye nyumba ya ibada. Lakini Paulo alipokaza macho akagundua, ndani kuna pepo la uaguzi, utambuzi. Akamkemea, pepo likamtoka, wale wenyeji wakakasirika. Ndiyo kisa cha Paulo na Sila kupelekwa gerezani. Haleluya. Kwa hiyo wewe, mambo ya rohoni yanatambulika kwa jinsi ya Roho. Mafumbo anayeweza kuyafumbua ni Roho Mtakatifu. Uliye wa mwilini usipambane kuwakosoa watu, usipambane kujua yupi roho alionao sio yenyewe wakati upo mwilini. Kwa hiyo wa rohoni haulizi. Haleluya. Sikiliza. Hivi mimi mchungaji nitakuita siku moja kuuliza, hivi huyu kweli yupo rohoni? Utanionaje mimi mwenyewe? Unaonaje? Unaona hiyo kitu? Yaani mimi siulizi kwamba nani hapa yupo rohoni na nani hayuko rohoni. Ninajua mahali pa kumkamata. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kama alivyosema Esther, wewe ambaye hujui, jihadhari, chukua tahadhari mapema. Ila ambao Bwana ametujalia kuwa watu wa rohoni, tunajua. Amen. Huwa nawaambia hapa kwamba kuna watu kiroho chake kikishuka ama kiharibu, mimi ninajua kengele inapiga hapa, kwa sababu nimewatamia, nimewachukua wote hapa, mko hapa. Ni mzazi gani asiyeona dalili ya tofauti kwa mtoto wake akajua kwamba leo mtoto wangu hayupo sawa? Ni nani asiyejua? Wakati mwingine mmeona dalili za watoto mpaka mko hapa na dawa na ikatokea umepatia akapona. Huyo ni mzazi tu wa mwilini. Kwamba ni nani ambaye mtoto wake atamwomba samaki akampa nyoka? Unanielewa? Kwa kumbe kama kuna saikolojia tu ya mwilini tunaweza tukapatia, si zaidi Roho Mtakatifu akiwa ndani yetu. Kwa maana hiyo basi iwe tahadhari kwamba tusinyosheane vidole. Kama kuna vidole tuvinyoshe katika ulimwengu wa roho, tuwatambue watu Na kwa kuwa Bwana ametuleta ili tujikamilishe, tuwaombee. Bwana asifiwe sana. Tuwaombee. Haina haja ya kunyosha kidole. Imekaa vizuri, si ndio? Ndio maana hii inaambatana na somo niliyokufundisha, tafasiri za ndoto au si maono, aligusagusa mwalimu. Hatutafasiri kwa uzoefu wala kwa sababu katika kitabu cha Mwanzo tulipoona kuna kitu fulani ikawa ni ng'ombe. Kwa hiyo na leo tutatafasiri kwa kutumia hiyo. Kuona ng'ombe sio wamekondeana, alafu tukaleta tafasiri kwa namna ile ile. Hatuendi hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho atatupa hapo hapo. Bwana asifiwe sana. Bahati mbaya tuna watu wanaota ndoto alafu wametafuta majibu kwa watu wasio na roho wa Bwana, hawezi kuwafunulia. Unaenda utajikuta umeenda kwa mganga wa kienyeji kwa sababu hujui. Roho anayajua hata mafumbo ya Mungu. Kilichomfanya Yusufu apande cheo atoke gerezani ni kwa sababu roho njema ilikuwa ndani yake. Yale mafumbo hayakutoka kuzimu, yale mafumbo yalitoka kwa Mungu. Ile ndoto aliyeiondoa wasiweze kutafasiri wale wataalamu wasaidizi wake, ni Mungu mwenyewe alitaka amwinue Yusufu. Na Mungu alijua nikimwinua Yusufu jina langu limeinuka. Wanasema tupate wapi tena mtu kama huyu ambaye Roho wa Bwana anakaa ndani yake? Hawa watu hawajaokoka, ila wameona Roho wa Bwana aliye ndani ya Yusufu ni wa pekee sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wakati mwingine hatuhitaji kujitambulisha sana, acha Roho Mtakatifu atutambulishe. Haleluya. Unajua Yesu alijitambulisha, lakini walikuwa wanaleta shida sana. Ndipo siku moja yuko kwenye mto wa Yordani anabatizwa. Maandiko yanasema Roho Mtakatifu akashuka. Aliyemtambulisha Yesu ni Mungu mwenyewe, akasema huyo ndiye mwanangu mpendwa, msikilizeni. Unanielewa mtu wa Mungu? Alafu Yesu na yeye wakati anaondoka anamtambulisha Roho Mtakatifu, huyo ajaye anakuja atafanya moja, mbili, tatu. Watatu wana tabia ya kutambulishana. Haleluya. Mmoja anamtambulisha mwingine, mwingine anamtambulisha mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Swali lingine kwa watu wa mtandao nasema kwamba Roho Mtakatifu aliyeshuka siku ya Pentekoste wakajazwa watu wapatao 120. Wote walinena kwa lugha ambazo zilikuwa zinaeleweka za kibinadamu, na watu nje wakasikia, kama ni Kinyakyusa, kama ni Kipare, kama ni Kiyao, kikasikika. Wakajiuliza, hawa watu wamejuaje lugha zetu? Si ndio? Katika huo mshangao ikapelekea crusade kubwa iandaliwe, ikapigwa na Petro akapiga jiwe kwa watu kama 3,000. Sasa swali, sisi tuliyempokea Roho Mtakatifu baada ya hapo, ulishawahi kunena Kimakonde? Ulishawahi kunena Kisukuma? Swali, kwa nini? Naomba jibu sasa. Kwa nini? Siku ya Pentekoste walinena lugha za watu na watu wenye lugha zao wakasikia. Sisi hatuneni lugha za watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo swali linatakiwa lijibiwe. Haleluya. Inawachia homework sasa, maana mambo ni mengi, hatuwezi kuyamaliza kwa siku moja, si ndio? Haleluya. Lakini ukifuatilia Mtume Paulo katika ile Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 11, no, Matendo ya Mitume sura ya 12 hadi 14, Mtume Paulo anasema kwamba kuna lugha za wanadamu, lakini pia kuna lugha za rohoni. Wengine wanasema lugha Malaika. Haleluya! Kwa maana yake siku ya Pentekoste walinena lugha za wanadamu, ijapo aliyewajilia ni Roho Mtakatifu akawapa neema ya kunena lugha za wanadamu. Kwa kipindi hiki wengi wanapata neema ya kunena lugha za rohoni, za rohoni. Unajua kwa nini? Kuna hekima na itifaki ya kiroho imeongezeka. Badala ya kusema huyu ni mchawi, ukisema katika roho hauwezi kukuzuru, hawezi kukupiga jiwe. Zamani ulikuwa ukitamka, ukipiga live inaonekana umemlenga yule pale. Kwa hiyo imewekwa kwa namna hiyo ili kwamba kuyaficha mambo kama yale, lakini pia tunajiboresha sisi wenyewe. Bwana asifiwe sana, haleluya. Kwa sababu Roho Mtakatifu anapokuja mara nyingi hasemi kwa ajili yako, anasema kwa ajili ya wengine, si ndio? Sasa akisema mtaa huu, tabia za mtaa huu, nani ameweka hivi na hivi, amefanya hivi na hivi, hapo tutazua ugomvi hapa, watatuhamisha. Yesu asifiwe sana. Kwa tunaugua tu katika roho, Bwana anashughulika mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Fikiri kwa sehemu tumejibu. Unaweza kumpa Bwana Yesu makofi mengi sana. Amina. Mungu awabariki. Mungu awabariki sana. Naomba tushukuru Mungu, tutoke tukatoe matoleo pia. Tusimame kwa pamoja, tunaomba chombo cha matoleo tukaweze kumtolea Mungu tu sadaka na tukarudi.